Katika kuhakikisha jamii iko salama dhidi ya madhara ya kemikali inayotumika kulipua miamba migodini, kampuni ya SAS Logistics Limited inatoa elimu kwa wadau ili kuongeza uelewa kuhusiana na namna bora ya usafirishaji wa bidhaa hiyo kupitia bandari ya Tanga, kama anavyotueleza Mariam Shedafa.
Ni mafunzo ambayo yanatolewa na kampuni ya SAS Logistics Limited kwa wadau juu ya usalama wa usafirishaji wa kemikali ya ammonium nitrate ambayo inasafirishwa kupitia bandari ya Tanga kuelekea kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Kwa sababu tumeanza kutumia bandari ya Tanga, watu wengi wa upande wa bandari ya Tanga walikuwa hawalijui hili jambo. Tukaona ni bora tuje tuchukue wadau wote waliokuwa wako Tanga wapate ufahamu, yani wapate kujua zaidi na uelewa zaidi wa hii kemikali na jinsi gani ya kuzuia tusipate maafa. Zimetokea matokeo makubwa makubwa, mfano tu ni Mexico ama hata hapa Tanzania ilishia kutokea tukio kubwa, lilikuwa ni mafuta. Mafuta aina ya diesel au petroli sio mbaya kama ammonium nitrate. Leo tu Tukuyu tumeweza kuona Tukuyu ilishia kutokea watu wakafa watu wengi sana. Leo ikitokea ammonium nitrate tujue ni kijiji tuweze kukandamiza.
Kwa hivyo shughuli hii mnaifanya ni kubwa, ni muhimu, mnatakiwa muungwe mkono, msaidiwe. Na katika kusaidiana kuna maeneo ambayo tutatofautiana. Mimi nashukuru mmetafuta eneo mbali kabisa na bandari na mmeweka katika eneo la industrial ambayo pia ni eneo salama. Kwa hivyo tutafute watu kama hawa, ni watu ambao tunapenda tuwatolee mifano kwa sababu wanatusaidia bila kuanza kushikana mashati.
Na sisi kama SAS Logistics tumeweza kutransport meli mbalimbali katika bandari hii ya Tanga, takriban tani 31,000 katika bandari ya Tanga. Na niwakumbushe tu mwezi wa sita tuli transport meli mbili, tulisafirisha meli mbili ikiwemo Weldi Pion pamoja na Transulel Vessel.
Tumediscuss vitu kwa upana, watu wameuliza maswali, watu wameshangaa kwamba kumbe hizo saini tulivyokuwa tunaziona maana yake ndio hiyo. To the extent watu wameomba, jamani, sisi tumeelewa ni wachache, lakini tunatamani hii awareness iende kwenye public zaidi.
Na vijana pamoja na wadau wote waweze kupata mafunzo haya, especially bodaboda ambao wanatumia sana barabara, kwa sababu mizigo hii inatumia barabara kubwa. Sasa inapotokea dharura au ajali, imekuwa imejitokeza sana kwa wananchi wengi kuweza kukimbilia.
Wananchi wamesisitizwa kuongeza umakini pindi wanapoona magari hayo ambayo yanasafirisha bidhaa hiyo ya ammonium nitrate ambayo inatumika kwa ajili ya upasuaji wa miamba migodini kutokana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Mariam Shedafa, Azam News.